Lois. Naitwa Dr. Lois Singa Metili, ni mshauri na mlezi wa wanafunzi hapa TUDARCO, lakini pia ni mhadhiri katika shule ya biashara. Na leo tuna shughuli ambayo imeandaliwa na serikali ya wanafunzi kwa ajili ya kuwakaribisha wanafunzi wanaoanza mwaka wa kwanza katika programu zote kuanzia ngazi ya cheti mpaka ya shahada ya uzamili. Katika kuongelea swala la kubalance masomo na activities, moja, naomba ieleweke kwamba TUDARCO ni sehemu ambayo Kiingereza tunasema where morals, positive mindsets and attitudes are inculcated. Na tunatambua kwamba hauwezi ukatenganisha taaluma pamoja na extracurricular activity ambazo wanafunzi wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo tuna encourage sana extracurricular activities, tuna encourage clubs, wanafunzi wana clubs mbalimbali kama club ya moto, club ya scout, club ya kodi na clubs zingine nyingi ambazo wanazo. Tuna encourage michezo. In fact, kesho wanafunzi wetu 75 wanaenda Moshi kwa ajili ya kucheza michezo mbalimbali ikiwemo basketball, volleyball, football pamoja na netball. Tuna encourage pia vipawa. Tuna wiki nzima ambayo tunaitenga kila mwezi Novemba kwa ajili ya wanafunzi kushowcase talanta walizonazo. Lakini tunatambua kwamba hivi vyote vinaendana pamoja na taaluma. Kwa hiyo tunahimiza sana taaluma na hiko ndio kipaumbele chetu. Na tunahakikisha kwamba wana maeneo mazuri, mazingira mazuri ya kusomea, wana walimu wazuri, wana vifaa vizuri vya kujifunzia. Lakini pamoja na hiyo pia tunajaribu kuchochea na kupalilia vipawa vyao, kwa sababu tunajua kwenye ulimwengu wa Fourth Industrial Revolution ni zaidi ya taaluma, ni taaluma pamoja na soft skills ambazo zitamfanya huyu kijana aweze aka stand out kwenye jamii na aweze akawa productive kwenye jamii. Ukishaweka lengo, kuweka lengo ni kitu kimoja, kulifikia lengo ni kitu kingine. Kwa hiyo kuwe kuna nia thabiti ya kutimiza lile lengo ambalo mwanafunzi ameliweka. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho tunahimiza. Huwa tunakaa nao mara moja kwa semester na kuongea nao, lengo lako ni nini, na weka mikakati ya kutimiza hilo lengo. Of course mara moja moja wanakuwa distracted. Hatuwaiti watoto, ni watu wazima, wengi hapa ni miaka 18 kwenda juu. Na ndipo hapo ofisi yangu inapoingia na kukaa na kuwashauri na kuwalea na kuwaonyesha kwamba wasiruhusu vitu baki viingilie masomo yao na viingilie malengo yao ambao wamejiwekea katika hii miaka mitatu au miwili ambao watakuwepo hapa.
Na hapa leo kuna tafrija ambayo ni kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Ndio.
Je, hii tafrija itafika mpaka muda gani itakuwa ended ili kuweza kupisha ratiba zingine za chuo ziweze kuendelea au ni mpaka asubuhi?
Hapana, narudia tena, hii ni sehemu ambako morals, positive mindsets and attitudes are inculcated. Na moja ya positive attitude ni kujua kwamba kuna kiasi. Kwa hiyo tuna matukio matatu. Tukio la kwanza ni kushowcase again vipawa na karama ambavyo wanafunzi hawa wapya wanavyo. Hilo litaanza saa 9 mpaka mida ya saa 11. Kuanzia hapo tutakuwa tuna award kutambua wale wanafunzi ambao wamefanya vizuri both katika talent, katika kujitoa, katika taaluma. Tunawapa award kutambua na kuwahamasisha hawa wanaoanza sasa hivi kujua kwamba kuna zawadi kama hizo zinatolewa. Na katika vitu ambavyo tunaisifia sana serikali ya wanafunzi ni hiko, kuona kwamba namna gani wanaweza kachochea watu wakawa encourage kufanya vizuri kwenye taaluma zao. Na baada ya hapo tutakuwa tuna wasanii na party. Tunatambua kwamba ni vijana, kwa hiyo lazima wawe na muda pia wa kufurahi na kucheza. Kwa hiyo tutakuwa tuna wasanii wawili, nadhani ni Banana Zorro pamoja na Central Zone ambao watakuja, na hizo burudani zitaisha saa 4:30 jioni. Kama nilivyosema, hatutaki watu wakae mpaka asubuhi. Tunataka watu watambue kwamba wawe na kiasi. Tunasherehekea kwa kiasi kama wasomi wanavyofanya.
Shukrani.
Asante.
Kwa majina naitwa Anna Hangwa, ni mwanafunzi wa Mass Communication mwaka wa tatu. Lakini pia ni makamu wa rais serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini Dar es Salaam. Leo siku ya Jumamosi ni siku ya sherehe ya Freshers Party ambayo hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza. Wametoka majumbani kwao, wamekuja kujiunga na jamii yetu ya Tumaini, na sisi kama wanatumaini tunao utamaduni au utaratibu wa kuwapokea. Tunakaa kwa pamoja, tunafurahi, tunapiga stori, tunazungumza mawili matatu. Lakini hii Freshers Party Ni pamoja pia na kutambua kwamba sasa uko kwenye mazingira au jamii ya Tumaini, lakini lengo kuu lililokuleta ni kuja kusoma. Kuna kitu ambacho umekuja unakitamani kuja kukipata na ukaona jamii ya Tumaini inaweza kukupatia kitu hicho. Umetamani kuja kuwa mwanasheria au kuja kuwa mwanahabari au kuja kuwa mhasibu na ukachagua kuja katika jumuiya ya Tumaini. Hivyo jumuiya ya Tumaini ilikupokea, ikakusajili, ikakuweka katika mazingira yake na leo iko pamoja na wewe kwa ajili ya kufurahi. Hivyo natoa wito kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza waweze kufurahia sherehe hii, lakini pia ni wito wangu tuweze kuifurahia kwa kuwa tunazingatia pia usalama. Taratibu zetu za chuo, taratibu za usalama tuzizingatie, tufurahie salama na sherehe iweze kuisha salama.
Naitwa Masudi Waziri wa Salum, ni mwanafunzi wa Dar es Salaam Tumaini University, lakini pia ni waziri wa elimu pamoja na mikopo wa serikali ya wanafunzi. Siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa kwanza tuna tukio kubwa sana ambalo tunakwenda kulifanya hapa mahsusi kwa ajili ya wale wanafunzi ambao wamejiunga na sisi kwa mwaka wa kwanza. Tunaita Freshers Party. Ni tukio ambalo kwamba tunakwenda kuwakaribisha kwa mara ya kwanza waingie katika ulimwengu wa DARTU, Dar es Salaam Tumaini University. Lengo kubwa kwanza ni kujumuika kwa pamoja. Baada ya kuumiza vichwa kwa kiasi kikubwa zaidi katika masomo, lakini sasa tunawakaribisha wenzetu kwa ajili ya kucelebrate, kusherehekea kwa pamoja, kula na kunywa kwa pamoja, lakini pia tunaonesha ule umoja wetu kwa kujumuika sisi pamoja na walimu wetu, kufurahi sehemu moja, kubadilishana mawazo, kutazama vile vipawa ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu aliyetupa na kwa ajili ya kuweza kuangalia wapi tunaweza tukaviendeleza vipawa hivyo kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa kupitia vipawa ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Na kama ambavyo tunafahamu leo hii vipaji ni moja kati ya source of income ambao watu wanaitumia. Muziki, watu wanaingiza fedha nyingi sana kupitia muziki. Mpira, watu wanaingiza fedha nyingi sana kupitia mpira. Umekishanifahamu. Kwa hiyo vipaji ni moja kati ya vitu ambavyo tunavitazama sana hapa chuo, na ndio maana kabla ya Freshers Party tutakuwa tuna Got Talent ambao tunaangalia vipawa mbalimbali, lakini tunaangalia namna ya kuviendeleza vipawa hivyo, hatuwezi tukaviacha tu, na ndio maana halisi ya chuo chetu. Tunaibua vipaji, tunaangalia namna ya kuviendeleza vipaji ili at least wanafunzi wenzetu ama sisi wanafunzi tukitoka hapa tusitumie tu ile elimu ambayo kwamba tumeipata hapa kwa ajili ya kwenda ku earn money huko nje, lakini pia vipaji ambavyo kwamba tunavyo kuvifukunyua na kuviinua kisha kuvipaza juu na kuiambia dunia kwamba hivi vinaweza vikatuingizia fedha sisi kama sisi. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana. Mimi ninachowaomba wanafunzi ni kwamba leo waje kwa wingi washerehekee, na hili ni tukio lao. Kutakuwa kuna kula, kuna kunywa, wanamuziki watakuwepo hapa, miongoni mwao ni Banana Zorro atakuja kutumbuiza hapa na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme asante kwa hilo, shukrani jazila.
Kwa majina naitwa Enezael Matayo Nanyaro, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza sheria katika chuo cha Tumaini University. Kwanza kabisa leo siku ya Jumamosi tuna tukio zuri sana la Welcome First Year. Mimi nikiwa ni mmoja wapo katika hao wanafunzi ambao tunakaribishwa katika chuo chetu cha Tumaini. Kwa kweli najivunia sana kuwepo katika chuo hichi, ni chuo kizuri sana, kinafundisha vizuri, kina kozi tofauti tofauti. Kwa hiyo nikuhamasishe tu ndugu mwenzangu, mzazi na hata mwanafunzi ulioko mtaani, karibia katika chuo chetu cha Tumaini. Ila pia niendelee kuhamasisha wanafunzi wale waliokuja mahali hapa chuoni wajue walichokuja kukifanya, kwa sababu chuoni kuna vishawishi vingi. Ila jua umekuja kusoma na mzazi analipa ada. Kwa hiyo fuata kilichokuleta, kwa sababu elimu ni kila kitu katika maisha na ndio urithi kwenye maisha yetu.
Kwa jina naitwa Muhammad Karim Chunga, nipo BMC, yani Mass Communication, mwaka wa pili, bachelor. Tukio zima la Welcome First Year ni tukio la kuwakaribisha wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza waliochaguliwa katika chuo chetu hiki cha Tumaini. Ni tukio zima la kuwakaribisha wanafunzi wote waliochaguliwa mwaka wa kwanza katika chuo chetu cha TUDARCO. Ni tukio zuri kwa sababu wanafunzi wanajumuika kwa pamoja na kusherehekea na kujihisi kama ni ndugu. Kuna maneno mengi kwamba wanafunzi wakifika chuoni Wanakuja kuharibika huku. Unaweza ukakuta wametoka nyumbani vizuri, lakini wakifika vyuoni wanaharibika huku. Mimi ushauri wangu ni kwamba chuo sio sehemu ya kuharibika, na lengo la chuo sio kuharibika. Chuo ni sehemu ya kujifunza na kutoka na maarifa. Hivyo basi wanafunzi wote watakao kuja katika chuo chetu, mimi naomba cha kwanza wafatilize sheria zilizowekwa na chuo, maana sheria zilizowekwa na chuo si kwa ajili ya kubomoa bali ni kwa ajili ya kujenga. Pili, mimi naomba waache makundi yasiokuwa na maana, kwa sababu hayo ni moja ya sababu ya wao kuharibika. Hivyo waache makundi ambayo hayana maana, wafate kile ambacho wamekifuata. Tatu, wawaze ada ambayo wazazi wao wanalipa kwa ajili ya wao kusoma. Wakishawaza hivyo, wakawa na uchungu wa hiyo ada, basi mimi na imani watafanya kile walichopaswa kufanya wakiwa chuoni. Asante.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Aya, aya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.